Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya surati Al- Fajr na tulisimama katika aya yenye kusema aya 17 ya Surat Al- Fajr na 18 na 19. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadhuna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kalla, imekuja tena kalla kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupinga yale yaliokuja baadaye, sivyo hivyo kalla, kwa sababu mwanzo ilipokuja kalla kuzungumzia kuhusu ama insanu idha mabtalahu rabbuhu, anapotiwa katika mtihani akajaribiwa, akamkirimu, akamneemesha, binadamu sasa, unaona Mwenyezi Mungu ananipenda, akrama nikanikirimu. Na yule aliyepunguziwa katika riziki yake akawa kipato chake kidogo, akasema naye kwamba ahana, Mwenyezi Mungu amenifanya mnyonge, amenidhalilisha. La, wote wako katika mtihani. Alipoa mali mtihani, alipoa maskini mtihani, alipoa tajiri mtihani, alipoa maskini mtihani, alipoa siha mtihani, alipoa ugonjwa mtihani, Alipewa akili mtihani akasoma, na yule asiyesoma pia yuko mtihanini. Almuhimu ajue mambo ya ibada yake. Kwa hivyo kila mmoja ni yuko katika mtihani hali zote. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, kaumba uhai baada ya kutajwa mauti ili akutestini, akujaribuni. Ayyukum ahsanu amala, nani katika nyie aliyekuwa mbora wa nini? Wa amali njema. Kwa hivyo ilipokuja kalla ya mwanzo, sivyo hivyo, nyinyi sio kama mmekirimiwa kwa kupewa mali mkaneemeshwa kwa Mwenyezi Mungu anakupendeni. Nataka mapenzi ya Mwenyezi Mungu, utiifu wenu, unyenyekevu wenu, utekelezaji wenu wa maamrisho yake. Haya ndio yatakufikia kwenye nini? Kwenye kupendwa na Mwenyezi Mungu na kuridhika na wewe. Kalla sivyo. Na kalla ya pili hapa inakuja baada ya kuelezea kwamba la tukrimuna al-yatim, hamwakirimu mayatima, wala tahudhuna ala wala tahadhuna, wala hamjihimizi, hamhimizani. Hawa hawamizi hawa na hawa hawamizi hawa, lazima mfanye kazi kwa pamoja katika kuhimizana. La tahadhuna ala taami almiskin, bali sio hivyo tu, la hamwapi wala kuwasaidia wala kushajiisha, kuwatia watu nguvu na kuwahimiza, yote hamfanyi. Basi sio hivyo, watakuluna turatha akla lamma, na mnakula mirathi, urithi wa wenzenu kwa njia ambayo nini, ulaji wa pupa na wa dhulma, wa kuchota na kunini, akla lamma, mnakula ambayo hata si halali yenu mnachukua, mnadhulumu wengine waliokuwa wanyonge katika haki zao. Watuhibuna almala hubban jamma, na kwamba nyinyi mnapenda mali pendo la kupita kiasi na kubeba nini, yani kuchukua hima hata wakati mwingine yalikuwa ya lazima kwako uyatenda uyatendi kwa ajili ya mali. Hamna kusali kwa wakati wake, hakuna ambayo amal khairi zinakupita, lakini wewe akili yako yote kwenye mali tu, mnaabudu mali. Alhakum takathur, imekushughulisheni kukusanya mali hata zurtumul maqabir, mpaka mkafa kaingia makaburini. Na hapa ilipokuja kalla idha dukkatil ardhu dakkan dakka, kalla sivyo hivyo, sivyo hivyo. Kwa ajili ya nini? Kalla ya mwanzo kwa ajili ya zile aya mbili waliotiwa katika mitihani, aliokirimiwa na aliyepewa, aliyepunguziwa riziki. Ama hii kalla ya pili inakuja kwa hii, yani ya pili kalla ni ukemeo. Kwa nini? Kwa yule ambaye anayekula urithi wa watu na kupenda mali. Na hii kalla ya pili ni pia kemeo kama kemeo la mwanzo.
Kwa jambo la mwanzo, kujua nini imani. Imani kwamba kumwamini Mwenyezi Mungu kwa hali yote aliyokukadiria, wa antumina bilqadari khairihi wa sharrihi. Hakuna masala kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda sana kwa hivyo kakupa mali, Mwenyezi Mungu kakuchukia, kakupuuza, hakuna la akramani wala ahanani, lakini anta fi ibtila, anta mubtala, unafanyia mtihani, unajaribiwa kwa hali zote. Alaika bisabr washukr, usubiri na ushukuru kwa hali yote ile. Useme kwamba ikiwa hii Mwenyezi Mungu uko radhi na hii hali aliniachia mimi, kwa nini mimi siwe radhi na hali hii? Yeye ndo mwenye kujua kwamba mimi hainifai ila umaskini, maana ningekuwa tajiri ningelikufuru nikaingia motoni. Labda Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kanijalia maskini ili nimshukuru na nisubiri ili nipasi mtihani. Haya ndio kusudio. Naam. Kwa hivyo hapa kalla, sivyo hivyo. Kalla hii kwa ajili ya nini? Kwa mambo mane imetaja, kutokuwa kirimu mayatima wala kujihimiza katika kuwalisha maskini. Na ile kalla ya pili hii, watakula turatha lamma tuhibuna almala hubba jamma, mnakula mirathi za watu kwa dhulma, mnapenda pesa hata manake yale yalikuwa lazima mnayawacha. Kalla idha dukkat al-ardhu dakkan dakka. Kabla tujaingia katika idha dukkat al-ardhu dakkan dakka, swala kwanza linajitia wenyewe nafsi yake hapa, swala lenye kusema hal min al-mamnu' lilmuslim an yuhibba al-mal? Swala hilo, je, inakatazwa kwa Muislamu kupenda mali? Jawabu taban, Uislamu haukukatazi kupenda mali, lakini Mwenyezi Mungu amejalia ghariza ya binadamu kamuumbia nayo ni kupenda mali, lakini katika kupenda huko akampangia mipango, kamwekea tadhbit, kampangia namna gani vya kupenda mali, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema katika aya nyingine katika Surat Al-Imran, zuina linnasi, amefanywa binadamu wamefanywa wapende. Zuina, wamepambiwa na kupendeza, ili amependezeshwa. Mwenyezi Mungu amewajalia apende. Zuina linnasi hubu shahawati, kupenda matamanio, minan nisa, wanawake, walbanin, watoto, walqanatir almuqantarat min adhahabi walfidda, na mirundi kwa mirundi ya dhahabu na fedha, yani na mali wa nini, walkhayl almusawama walan'am walharth, na farasi alkhayl almusawama, kwa lugha ya alkhayl almusawama, na farasi well trained, au nasema nini, na kupenda magari mazuri, ma Rolls Royce na ma Bentley na manini na Lamborghini ndo vipando, sio vyakula na kupenda walkhayl wal an'am, na wanyama. Mtu anapenda shamba lake, ana wanyama wake, ana mbuzi wake, ana kuku wake, ana kondoo wake, ana vyakula, mbuzi wake, nani, wal an'am wal harth, na mashamba yake, kila kitu anakula fresh. Huku chinja mbuzi, chinja kuku, chuma chuma machungwa, chuma nini, nenda kang'oe mihogo katika shamba lake, anakula kila kitu fresh na upepo mzuri fresh anapata. Al-an'am wal harth, hayote zuina linas hubu hadha. Lakini Mwenyezi Mungu anasema pendeni, lakini kwa tathbiti. Amewekewa nini? Amewekewa mpangilio wa namna gani kupenda. Upende kwa kiasi chako, upende katika njia za halali, upende vitu vyote hivi. Ikiwa mke sio minanisa kupenda wanawake tena uchukue mwanamke yote ukazini, kwa njia ya ndoa, masna thulatha ruba, kula mali kwa njia halali, pate chuma kwa uwezo wako, kwa jitihada yako, lakini sikukoseshe ibada na sala, wala chuma mali yako, lakini kumbuke haki ya Allah imo ndani yake. Fanya ibada zote lakini usisahau kwamba kwa mipaka yake umewekewa nini regulator kuregulate nini miendo yako yote katika kupenda kwako, isiyo katika miongoni mwa alhakum takathur hata zurtumul maqabir. Kwa hivyo ni halali Lakini kwa utakwenda kwa mujibu wa nini alivyokupangia Mwenyezi Mungu. Alharamu itakuwa wakati unapokusanya vya halali na haramu, au kala riba. Alharamu kwa nini? Ukataji fi mamnuat, vitu vinavyokatazwa, unga na ulevi na vitu vinginevyo, hapa inakuwa haramu. Kwa hivyo kinachokataza la taabudu hadha almal, usiabudu hii mali ikawa kwa kweli ndio ibada, ukaacha yalikuwa lazima kwako wewe. Mwenyezi Mungu anataka imali unaoichuma ikiwa kidogo ikiwa nyingi, iwe ndio wasila tubalighuka ila Allah, iwe ndio njia ya kukufikisha kwa Allah, kukufikisha katika nini? Mapenzi ya Allah, kufikisha katika ridwanullah. Ridwan. Hiyo ndio lengo, pendeni. Kwa hivyo baada ya kusema yani isifanye kwamba iwe ni kupenda kwako hubban jamma, hubba jamma, kupindukia mipaka, ikawa jambo lote si muhimu kwako mbele ya pesa. Na pia katika njia halali si haramu. Akasema kalla idha dukkatil ardhu dakkan dakka, sivyo hivyo itakapovunjwa ardhi vipande vipande, itakapovurugwa. Dukkatil ardhu dakkan dakka, kalla idha dukkatil ardhu dakkan dakka. Taib, hapa kabla ilikuwa kakupa darsa kubwa kuhusu kaumu zilizoangamizwa, Ad wa Thamud wa Firaun. Sasa hivi anakupa darsa ya mali. Sasa mali mnaochuma na mapenzi yenu juu ya mali na kula vyakula vya kuwadhulumu waliokuwa wanyonge katika urithi wao na yote haya, lakini sasa hivi inakuja kitisho, ikiwa kule umeona namna gani ilivyoangamiza, sasa hivi na nyinyi ngojeni maangamizo yenu, idha dukatil ardhu dakan daka, kama mnaendelea kufanya hayo. Idha dukatil ardhu dakan daka, waduka bimaana nini? Kugongwa na kuvunjwa na kuvurugwa. Idha dukatil ardhu dakan daka. Kwa hivyo hii inakuwa darsi katika kiyama sasa hivi naambiwa, vitisho hivi ili hata kama Mwenyezi Mungu aogope. Vitisho hivi haddadahum biadhabi dunya walan baada biadhabi al-akhirah. Kwa hivyo kila kimoja kimekuja kwa malengo yake. Vitisho vya mwanzo ili mzindukane, tizameni wenzenu walivyoangamizwa duniani, lakini na pia kuna na akhira. Nyinyi msifikiri kwamba nyinyi hamwangamizwi, na mkiwa mjaangamizwa kwa walivyoangamizwa wale kwa hali zile, basi ogopeni kwamba kuna kiyama siku hiyo, siku ya kiyama. Kalla idha dukkatil ardhu dakkan dakka. Vitisho hivi kudaka bimaana kuvunjwa, mpaka ardhi inapovunja kitu ikawa ardhi sawa. Na hapa tukitizama ardhi imetajwa mara mbili, idha dukat ardhu dakkan dakka katika Surat Al- Fajr. Wakati mwingine wapi unaona dakka tena? Wahumilat al-ardhu wal-jibalu fadukkata dakkatan wahida katika Surat Al-Haqqa. Taibu, hapa zimekuja mbili na hapa iko moja, au sio? Hizi mbili kwa sababu Surat Al- Fajr imetangulia Surat Al-Haqqa, inatajwa kwa mara mwanzo, itavurugwa, utashtuka, itavurugwa vurugwa, mpigo mmoja tu lakini mvurugo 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 mpaka utakuwa kabisa sawa sawa, ardhi tambarare, wanda tambarare. Na iliposhuka ikawa gharib, jambo la gharib lazima liwe kwa kutiliwa nguvu kwa mara mbili. Idha dukat ardhu dakkan dakka, halafu inakuja tena wahumilat ardhu, itapobebwa ardhi waljibalu, na milima yake yote ikapaishwa juu mpaka mbinguni, ikashushwa, fadukata dakkatan wahida. Tumeshaisikia katika alfajiri, kwa hivyo inaposikia tena hahitaji taukid, kutia nguvu mara mbili.
Tazama watu waliokwenda katika tafsiri wakatizama, kwa nini hapa imetajwa mara moja, hapa imetajwa mara mbili, kutia nguvu, kwa sababu mara mwanzo inatajwa chavunjwa vunjwa, naam. Na ndio kwa maana alafu unakuta aya nyingine unakuta nini, ardhi inawekwa sawa yote. Soma aya Mwenyezi Mungu atupoivuruga ardhi yansifuha faqul yansifuha rabbi nasfa, sema Mola wangu ataivuruga ardhi nasfa, mvurugo mkubwa. Fayadharuha, ataiacha iwe nini, qa'an safsafa, ataiwacha iwe tambarare, uwanda kabisa, plain hivi, ardhi munbasita, qa'an safsafa. Yani hivyo manake la tara fiha iwajan wala amta, la utaona humo utaona iwajan wala amta, utaona mididimio wala utaona miinuko. La, hamna kudidimia chini ya ardhi, yote sawa hivi, hamna kwenda chini, hamna kwenda juu. Maanake nini? Maanake majengo yote, skyscraper yote, makasri yote, majumba yote, mabiriji zote, maflyover yote, kila kitu kitavurugwa vurugwa mpigo mmoja, tunavyobebwa juu kabisa, hakuna kitu, itakuwa ardhi qa'an safsafa, yani tambarare, sema na uwanda, la tara fiha nini, hamna ndani yake uone nini, hamna chochote, la mwinuke wala mdidimiko, la iwaj kudidimia chini, wala amta wala kupanda juu, yote imekaa surface moja. Yaumaidhin, siku hiyo. Naam, siku hiyo ndo pale tunapopigwa baragumu. Yaumaidhin yattabi'una da'iya la iwaja lah, siku hiyo ndio watapofuata baragumu linapigwa upande gani, ufuatie huko huko. La iwaja, hamna upotofu mo, ni haki tu. Hapo tena ndio tuposimamishwa watu. Wa khashat al-aswatu lirrahman, wa khashat al-aswatu lirrahman. Naam, aswat, sauti zote zitakuwa na khushu, zitaina vichwa vitainama chini, sauti zitatoka ndogo kabisa. Fala tasma'u illa hamsa, utasikia ila hamsa yahmis, yani utasikia nini? Ila mchakato tu au nini, minong'ono tu midogo midogo, subutu toe sauti. Wa khashat al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Hata watu wengine akisoma fala tasma'u illa hamsa, anaitoa taratibu kama ilivyo maana, anaifahamu maana. Hata hamsa hainui sauti, inasema hamsa nami nipaishe sauti, illa hamsa, hamsa yahmis, yani ananong'ona nong'ona. Fala tasma'u illa hamsa. Naam. Wa khashat aswati lirrahman. Allahu akbar, ya Rahman ya Rahim, arhamna ya Rabb. Dakka dakka ni amru gharib. Kwa mara ya mwanzo imetajwa mara mbili, na ya pili ikiwa nani, na siku ya Kiswahili tunatumia mfumo huu mfumo kwa anakula mlo bwana, anakwenda mwendo, anacheza mchezo bwana. Na jambo lote ukitia mara ya pili ili kutilia mkazo zaidi kwa jambo hili kubwa, anakula nini? Mlo, mlo wake, sio sasa anakula mlo ndio ile anapenda nini? Pendo kubwa, hubban jamma. Kwa hivyo hapa tukitizama kwamba wahumilat ardhu waljibalu fadukat dakatan wahida, nini hayo yote inaelezea nini? Hii haya ndio atakayotokezea siku ya Kiyama. Hadha indharu shadid shadidu lahja, kauli hii kwa mfumo uliokuwa wa kutishia sana, lugha ya kutishia sana hii. Na katika jumla mambo yatakayotokezea siku ya Kiyama kuhusu ardhi yenyewe itakuwa hali gani, ndio kama inavyoeleza hapa. Taibu swali, idha dukat al-ardu dakkan dakka, jawabu iko wapi? Swala hili sio taibu. Basi siku hiyo itapovunjwa na kuvurugwa vurugwa ardhi itakuwa nini? Sio Lazima itakuwa jawabu kama ilivyokuja mwanzo wal fajr wal washafi wal idha yashal fi dhalika qasamun dhi hijr. Nini jawabu hapa? Tumeona kwamba jawabu nini? Inna rabbaka labil mirsad, ina nyingine na kwamba zile adhabu walioadhibishwa au naam, kweli kwa viapo vile. Hapa sasa hivi hapa idha dukati, inapokuwa hii jumla shartia kwa idha, ina maana kwamba kitu gani kitatokezea. Kama utapeleza aya zinazofuatia, hebu tutizame mbio mbio. Kalla idha dukat al-ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan safa, haya ndio atakayotokezea siku ya Kiyama. Jawabu yake utaona iko huku, wajaa yaumaidhin bijahannam, yaumaidhin idha dukat al-ardu yaumaidhin yatadhakkaru al-insan, hapo ndo atakumbuka binadamu, wa anna lahu dhikra, kukumbuka kwake kutamfaa nini siku hiyo? Jawabu yake ni yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Pia jawabu si moja hapa ya laitani qaddamtu lihayati. Kwa hivyo ukitizama, tukiwacha kwanza, twende hatua hatua. Yaumaidhin imesema nini? Wajaa yaum rabbu idha dukat al-ardu dakkan dakka, sawa. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Tuigawe sehemu mbili haya, tushughulikie ya mwanzo, kipande cha pili tutakuwa kesho tena inshallah. Wajaa rabbuka, jaa manake kaja, na akaja Mola wako. Halafu kasema nini Mola wako mlezi? Wal malaku, na malaika, safu safu. Wajaa rabbuka almajiu. Tukitizama masala ya majiu, kuja kwa Mola wako, tutizame kwa kiaqida, tutizame aqaidiyan, kwamba hii aya tuthabitu almajiu, inathibitisha kuja kwa Allah, au sio? Almajiu lillah. Lakini sasa unataka wewe uifahamu hii majiu lillah, la, iwache hivyo. Kaja Mola wako, amekuja vipi? La tasif wala tuawil, usitafute tawili, maelezo, translation yake, kusudio lake, kwa sababu wanasema kwa wale baadhi ya yuawilun, wengine wanasema manake nini wajaa, manake yaquluna, wengine wanasema wajaa amru rabbika, wajaa rabbuka, yani amri yake. Sababu kuna amri, si angetaja amri, kwa nini ametaja rabbuka kaja? Wengine wanasema wajaa alhaq, wengine wakasema nini, falamma jaa amruna, falamma jaa amruna, wakasema hiyo jaa rabbuka ni amruna, amri Allah. Tayib, hapa imetajwa hivi na hapa hivi, hal ndo maanake hiyo swala halitukufikisha popote katika jawabu, kuipata jawabu. Kwa hivyo hii hapa kwanza tujue kwamba majiu rabbuka limuhasabati nnas, kwa ajili ya hisabu, kwa sababu wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na kuna yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman wa qala sawaba. Amma siku tupo watu wasimamishwa, maana hii ndio ile occasion kubwa, the biggest occasion, mnasaba mkubwa wa kusimamishwa yote lil-ardh. Siku ya nini? Siku ya al-hashr wa nashr, ya kukusanywa na kuhesabiwa. Siku hiyo in the presence, kwa kuhudhuria ya malaika na hudhuri ya Mola mwenyewe. Sasa ile jaa tu si tafsiri, kwa sababu man dhahaba ila tawil, wewe sema kwamba wajaa rabbuka majiun yaliqu bijalalihi, yenye kwenda sambamba na utukufu wake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mimi sijui, laisa kamithlihi shay, walam yakul lahu kufuwan ahad. Vipi kaja hal Mwenyezi Mungu la yahudu makan wala zaman, hakuna wakati pahala wala wakati ambao unamzuia akaingia katika shuruti za makan za pahala au shuruti za nini za wakati. Shuruti za wakati za kuja wewe, anta tajiz, unashindwa. Wewe jana imeshakupita, unaweza kurejesha tena? Huwezi. Kitu cha imenitoka, nimejuta kufanya, tabakia majuto, majuto mjukuu. Kwa hivyo Ukitizama Mwenyezi Mungu la yahudu zaman wala makan, huwa kana wa sayakunu wa kabla an yakuna kullu chote chote yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hauwezi kumbana katika wakati wala katika time. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atapokuja yaliqu bijalalihi. Man dhahaba ila ta'wil, wakenda kwenye kutizama kaifa, vipi anakuja Mwenyezi Mungu. Hapa pia utaposema kwamba atakuja hivi na hivi, khalas mshapotea, mko na mchomo. Na haya mambo ya kiakida haya. Ukitaka kusema vipi kaifia, falan tasilu ila shay, hutofika popote kuipata jawabu, huwezi kujua. Na mfano wake, mfano yanzilu arab fi thuluth al-akhira min al-layl, anashuka usiku thuluth ya mwisho usiku na kuambia kila mwenye kusali na mwenye kuomba, hal min sa'ilin fa'utiya wa hal min hal min hadithi sahihi milioni fil mia. Anashuka ila samai dunya, au sio? Yanzil hapa, wajaa rabbuka almajiu rabbuna. Hadhihi alaya min almutashabbihat, mutashabihat min ayati sifat, ni katika aya za sifa mnapitia duna takif, usitafute kaifa vipi, wa duna nini tamthil, kumathilisha mfano wake kama nini, au kushabihisha, duna tashbih, aduna nini tawil, sitafuta tafsiri yake nini, kama faala sahaba walikuwa hivyo hivyo, walikuwa wengi kabisa, ingawaje wako maulamaa wanajibu kuleta ayati hii wakasema kama tulivyosema sisi, jaat alhaqiqa wa jaat alhaq wa jaa alhaq wa jaa adhabu Allah wa jaa sultan Allah wa jaa haimanatu Allah wa jaa, haya yote ya nini? Haya yanaweza yakakupeleka sipo. Tunapoona katika aya, katika aya shubuhat katika sifat za Allah, tunaposoma katika Surat Al-Imran aya za mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu ameshusha kitabu, ndani ya kitabu hichi ni kitabu ziko ayat muhkamat, aya nini muhkamat, ziko nyepesi kufahamika, zenye kukuamrisha wewe fanya hivi, fanya hivi, usifanye hivi. Hunna ummul kitab, Mwenyezi Mungu ameshusha kitabu, minhu ayat muhkamat, aya nyepesi na yenye kuamrisha masala ya kusali, masala ya kufunga, masala ya ndoa, masala nini. Hunna ummul kitab, na mengineo ukhra mutashabihat, mengine ndio yenye kukanganya hizi. Faama alladhina fi qulubihim zaigh, wale watu wenye upotovu katika nafsi zao, katika nyoyo zao, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wanapenda kuuliza masuala yenye shubha ndani yake, masuala yenye kukanganya. Wanataka nini? Ibtigha alfitnata wa ibtigha ta'wili, watafuta fitna na kutafuta nini maana yake hasa ilivyo nini. Lazima, kwani Qur'an tumeshushwa sisi, maana yake lazima tujue ibtigha ta'wili. Na Mwenyezi Mungu anasema wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hakuna yeyote anayejua maana yake illa Allah. Na ndio kwa maana wale rasikhuna fil ilm, waliozama katika ilmu wakamwogopa Mwenyezi Mungu, inama yakhsha Allah min ibadi ulama, hawa wanasema rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bih, tumeamini tu, kullu min indi rabbina, yote kutoka kwa Mola wetu mlezi. Haya, wama yadhakkaru illa ulul albab. Kwa hivyo hizi katika ayat mutashabihat, na kwa hivyo hii moja iwache wajaa rabbuka au wajaa rabbuka vipi? Naogopa kueleza wache hivyo hivyo, kwa sababu unataka kujua kila kitu. Sasa ukijua kila kitu kwa sasa na Mungu tena, astaghfirullah, lazima kuna mambo usiyajue. Ndio kama aya hii tuisoma sasa hivi ya Surat Al-Imran mwanzo mwanzo. Kwa hivyo wajaa rabbuka almalaku saffan saffa. Tutasimama hapa inshallah, lakini tusema kwamba as-salafu salih waliopita, kama mfano Imam Malik alisema kama ile Ar-Rahman al-Arsh istawa, akasema al-istiwa'u ma'lum, istiwa inajulikana maana yake, Walimanu bihi wajib, na kuamini ni wajib. Maneno Imam Malik ayasema. Wasuala anhu bid'a, kuuliza uliza mpaka kutaka kujua ibtigha tawili, ibtigha fitna, ibtigha tawili bid'a. Na akasema pia kwamba suala anhu bid'a hii ithbat الصفات min ghairi tawil, tunapata faida kutokana na haya, kuthibitisha sifa bila kutafuta tafsiri yake hasa, tafwidh alkaif, mwache mwenyewe Mwenyezi Mungu, na uchukie kama walivyochukia salaf sana kuingia katika ayati sifat, kutafuta kila kitu na maana yake. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.